Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Vatican imewapa wanaume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja au mashoga ridhaa ya kuwa mapadri, mradi tu wataendelea kuwa waseja na kujiepusha na kuendeleza utamaduni wa mashoga, kulingana na waraka uliochapishwa na Baraza la Maaskofu wa Italia CIE mnamo siku ya Alhamis. Waraka huo ulikubaliwa na Baraza la Maaskofu wa Italia CIE mnamo Novemba mwaka jana na kuchapishwa siku ya Alhamis kwa idhini kutoka kwa Vatican. Waraka huo utaendelea kutumika kwa kipindi cha majaribio cha miaka 3. Waraka huo unasema kwamba watu wenye mwelekeo wa ushoga wanaotaka kujiunga na upadri lazima wajitolee kwa useja kama wenzao wa moja kwa moja wanavyofanya pia. Lakini hata hivyo, waraka huo unaendelea kusema kwamba kanisa haliwezi kuwakubali katika seminari na daraja takatifu wale wanaofanya ushoga na wanaoonyesha mielekeo yenye mizizi mirefu ya ushoga au kuunga mkono ule unaoitwa utamaduni wa mashoga. Watu waliotajwa hapo juu wanajikuta kwa kweli katika hali ambayo inazuia sana uhusiano sahihi na wanaume na wanawake, waraka huo unasema. Ingawa sheria mpya zinatoa njia ya ukuhani kwa wanaume wa jinsia moja, lakini haziondoki katika lugha ya agizo la mwaka 2016 lililotolewa na Papa Francis ambalo linapiga marufuku wanaume wanaofanya ushoga na kuonyesha mwelekeo wa ushoga kuwa mapadri. Papa Francis ametoa mfululizo wa kauli zinazokinzana kwa kiasi fulani kuhusu ushoga tangu alipokuwa papa mwaka wa 2013. Alipoulizwa mwaka huo iwapo aliunga mkono mashoga kujiunga na upadri, Papa alijibu, "Mimi ni nani ni hukumu?" Lakini hata hivyo, mwaka wa 2018 Papa alipendekeza kwamba mapadri wa jinsia moja wakae nje ya kanisa, akisema ni afadhali waache huduma au maisha ya wakfu badala ya kuishi maisha mawili. Mwaka jana Papa aliomba msamaha baada ya kulalamika katika mahojiano kwamba kuna ushoga mwingi unafanyika katika seminari. Ingawa Papa Francis hajawahi kupinga katekisimu ya Kanisa Katoliki ambayo inasema kwamba vitendo vya ushoga havikubaliki, lakini ametoa makubaliano kadhaa kwa jumuiya ya LGBT ikiwa ni pamoja na uamuzi wa Disemba mwaka 2023 kuruhusu mapadri kuwabariki wapenzi wa jinsia moja pamoja na watu wasiofunga ndoa. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.